Karibu tena. Rais William Ruto amezindua miradi ya maendeleo katika kaunti ya Embu na kupigia upatu pendekezo la makato ya 3% ya mishahara ya wafanyakazi kwa ajili ya mradi wa nyumba nafuu. Rais Ruto amesema kuwa matozo hayo yanalenga kubuni nafasi za ajira kwa vijana kando na kuwapa Wakenya fursa ya kumiliki nyumba. Rais Ruto amezuru Embu siku chache tu kabla ya sherehe za sikukuu ya Madaraka zitakazofanyika kaunti hiyo. Clement Masombo na taarifa hiyo.
Zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya sherehe za kitaifa za sikukuu ya Madaraka zitakazofanyika mjini Embu, Rais William Ruto amezuru kaunti hiyo na kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo. Ijumaa asubuhi, Rais Ruto alitua katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Embu alikofungua rasmi mkutano wa wafanyabiashara wa biashara ndogondogo ambao utaendelea kwa siku tatu.
Tunataka tuhakikisha kwamba wale ambao badala ya kutumia ardhi zetu kuwa ya makao, tufanye affordable housing katika miji, katika towns, ili tutumie mashamba yetu kuzalisha chakula, ndio tupunguze gharama ya maisha, kwa sababu chakula itakuwa kingi.
Rais akitumia fursa hiyo kuuza sera za mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu na kodi ya nyumba ya 3% inayopendekezwa kutozwa wafanyikazi kote nchini.
Why are we doing housing? Kenya tuko na slums including in Embu. Tuko na slums Kenya 1410 and 11 I think. Ile slums mahali watu wanakaa Kibera, sijui wapi, Embu hapa, Embu ya slum Shauri hapa hapa kwenu.
Baadaye rais alizindua ujenzi wa soko mjini Embu, soko ambalo alisema litagharimu serikali shilingi milioni 700 na litakalokamilika kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao. Soko hilo litakuwa na nafasi ya wafanyabiashara 4,000 wanaouza bidhaa mbalimbali mjini Embu.
Sasa tumetafuta shilingi milioni 700 tuwajengee soko mpya. Tunaelewana? Na hapa tunataka kutengeneza soko ambayo itakuwa na maji, itakuwa na stima, itakuwa na choo, itakuwa na mahali ya watoto kina mama kwenda kunyonyesha watoto.
Ruto aliyekuwa ameandamana na viongozi wengine kutoka eneo la kati ya nchi pia alizuru uwanja wa michezo wa Embu na kuhutubia wakazi.
Leo vile vile nimekuja hapa kwa mambo ya MSMEs na nitarudi hapa Alhamisi ijayo. Si tulikubaliana tunakuja mambo ya madaraka hapa Embu? Nimekuja hapa, unajua Waswahili wanasema ahadi ni deni.
Walitupangia ile pombe yote mbaya na bangi ikaletwa hapa Embu na Kirinyaga, ya kwamba vijana wetu wanalala kwa mtaro, wakifika kwa kitanda kuliko walale juu wanalala chini. Siko namna hiyo. Sasa mimi rais ameniagiza nianze kupigana na hii pombe. Hii vijana walikuwa wanalala chini ya kitanda, ni watoe niwalalishe juu, maternity ijae, wafike watoto 50.
Clement Masombo, KTN News.
Aya.
Aliyekuwa kiongozi wa kundi lililoharamishwa la Mungiki, Maina Njenga, ni mtu ambaye amekuwa chini ya darubini.